Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namut wa ilayka an-nushur. Hii ni asubuhi. Jioni, Allahumma bika amsayna wa bika asbahna wa bika nahya wa bika namut wa ilayka al-masir. Wa ilayka al-masir. Hii dhikr usiiache. Na tuhusiana hizi adhkar jamani, shikamaneni nazo sana. Tusiwache adhkar sabah wal masaa kabisa. Usiwache. Biidhnillah ta'ala Allah atakukinga na shari nyingi sana, nyingi sana. Mbali na shari za kidunia, Allah atakulinda na hizi adhkar kwa shari za dunia na akhira. Leo watu wapata tabu, nifanye nini mimi? Sijui hasadi nzidi, sijui ain. Ukiona wewe hasadi ya kupata sana na ain, jiangalie na adhkar zako uko vipi. Uko vipi wewe na Allah subhanahu wa ta'ala? Sio kwa kuwa yule mchawi ana nguvu, haa, ni kwa sababu sisi tuna udhaifu katika kumtaja Mola wetu. Ni hivyo. Ama hawa jamaa, ya ayuha nasu dhuriba mathalun fastami'u lahu innal ladhina tad'una min duni lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lahu wa in yaslubhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu dha'ufa الطالب والمطلوب. أمن الله سبحانه وتعالى وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ولو شاء الله ما فعلوه. Kwa mambo yote katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Taib, tukimbie kwa nani? Tukimbilie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukikimbilia kwa Allah, shari yoyote hata watu wakaiona ina nguvu kiasi gani, maadamu umefungamana na Mola wako, khalas, ile shari wallahi haiwezi kuwa na nguvu dhidi yako. Shari yoyote yoyote ile. Kwa nini? Kwa sababu Allah ndiye anayeupeleka huu ulimwengu na waja wake atawahifadhi. Maadamu wako na yeye atawahifadhi. Achaneni bwana na sijui yule bwana nitaka nifunge bwana, sije mambo akanipata. Nani akufunge wewe? Kwa nini ufungwe wewe mtumwa wa mtu? Wakataa kuwa mtumwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna abdan lillah, kuwa ni mtumwa wa Allah na Allah atakuhifadhi kutokamana na kila kitu. Jamaa bwana wamezidi hao sahara, kila kona bwana kuna mabao mabao ya mbandiko hapo bwana. Kwa nini? Kwa sababu biashara zao zaenda. Kuna wengine mpaka website wamfungua, waganga.com. Waongo waongo, kadhabin dajjalin, wakutie wewe kwenye shirki, wakutie wewe kwenye dajjal. Hawana lolote, hawana loliweza. Eti mtu akuandikia pale kupandishwa cheo, angelikuwa yeye mchawi mkubwa ulimwenguni, ajipandishe yeye cheo tumuone. Mali si angelikuwa nayo yeye, amekaa labda kwenye kijumba cha udongo amekaa, si awe nayo yeye hiyo mali, atakupa wewe? Basi akili ya kuzaliwa jamaa hatuna. Akili ya kuzaliwa tu ukiangalia, jamaa wewe pale pale akifanya nitakupa mali mimi, mwambie na wewe yako iko wapi? Pale pale wajua ujifa nini yako iwapi? Mimi nitaka wewe uanze tukuone. Hebu fanya hapa kutokee kama dola 100,000 hivi, zifanya zitokee hapa tuangalie kama waweza. Akhi nini? Kuna mzee mmoja namjua, mzee maskini akhi, mzee mtu mzima, kizee cha kikhurafi. Alafu ama khurafi hao ndio wanaopeleka watu kwenye mambo haya. Mimi nawaambia ukweli, wallahi haula ya akhi kharabu aqaid an-nas. Ni mkiona watu wana hasira na hawa watu waovu hawa. Yule mzee bwana ameuza nyumba, mimi namjua, yuko hai leo. Kwa nini wafanye hivyo? Anauza nyumba bwana, amepewa pesa zake, amekwenda kutoa kwenye akaunti yake milioni 30. Aniambia mwenyewe. Anaambiwa zitakuwa times 2, sijui times 3, zitaongezeka maradufu. Akachukua begi, kazitia pesa zake, akapelekwa kuna pango pale Nyali Beach kule mbele kule hivi. Pale kuna kipango pale huwa wafanya shirki ya mabaniani, na kuna nyingine pale ya makhurafi ama nini na waganga tufanye pale. Mwisho hivi kienda pale kuna mapango pale. Sasa yeye anieleza, yule mzee mwenyewe ananiambia Kwa nini mzee ufanye hivyo? Naomba haya hata haelewi. Kidogo alafu ufika pale ukafanya nini? Sema pale kuna majini pale, tena wetu wana nguvu ati wetu. Wewe na nani? Asema kama ukikaa pale wasikia wapita. Kumbe bwana wale jamaa makonman. Lile begi silishaonekana, jamaa wakenda wakanunua begi kama lile, likajazwa makaratasi. Wallahi alazim, sio hivi alivyofanyia. Likajazwa makaratasi, akaambiwa sasa funga macho mzee, akabadilishwa begi. Likachukuliwa lile begi la senti likaenda. Asema nikifungua siwaoni tena wale watu. Nikifungua ndani, pesa yangu yote imekwenda bwana. Milioni 30. Asema zinko hiyo nyumba ninaiuza na wauzia wale waganga waende nayo. Mganga aleta mali ya maleti. Siangiletea. Qul afaghayra Allahi ta'muruni a'budu ayuha aljahilun. Angalia shirki iliyompeleka mtu kuwa mjinga kiasi gani. Sitaki kutaja sana, lakini haya mambo yako sana sana sana, watu wafanywe wajinga. Kwa hiyo ikhwani, tamassaku bihadhi al-adhkar.